Makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali zinazohusika na masuala ya nishati safi ya kupikia wamefanya kikao ili kupitia rasimu ya muundo wa mfuko wa taifa wa nishati safi ya kupikia pamoja na taarifa ya uchambuzi wa sera, sheria na mipango inayohusika na nishati safi ya kupikia, ikiwa ni moja ya hatua za kutekeleza lengo la serikali kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2033. Kikao hicho kimefanyika jijini Dodoma kikiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Fritz Mlamba kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi ngazi ya makatibu wakuu wanaohusika na masuala ya nishati safi ya kupikia. Kikao hicho kilijadili rasimu hizo na kutoa maboresho yanayohitajika kabla ya kuziwasilisha katika kamati ya mawaziri ya kikundi kazi cha nishati safi ya kupikia kupitia kikao kilichoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mnamo Mei 19 mwaka 2023. Mhandisi Mlamba amepongeza kazi inayofanywa na kamati ya wataalamu na sekretarieti ya kikundi kazi na kueleza kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kutekeleza lengo la kuhamia katika nishati safi ya kupikia ambayo haitaathiri afya ya binadamu pamoja na mazingira. Makatibu waliohudhuria kikao hicho wametoka wizara mbalimbali ikiwemo Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, Wizara ya Afya na Wizara ya Maliasili na Utalii. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.